Hali gani mtazamaji, popote pale ulipo, ni siku nyingine safi sana ambayo ninakualika katika mahojiano maalum na Joseph Selasini. Yeye amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Rombo kwa vipindi viwili na ana mengi sana ya kuzungumza. Mimi naitwa Gilbert Boniface, nyuma ya kamera ipo Joseph pamoja na Joseph Wambura. Sasa hivi ukimzungumza Joseph Selasini ni moja kati ya wanasiasa mashuhuri Tanzania, lakini akitajwa tu jina lake kuna kitu kinakujia kichwani kuhusiana na chama cha NCCR Mageuzi, lakini James Mbatia. Mheshimiwa Selasini, habari za leo?
Nzuri.
Majukumu, siasa inasemaje?
Ah, safi. Siasa inakwenda vizuri. Sana tu sana.
Huko NCCR Mageuzi kunani?
Haya, NCCR Mageuzi sisi tunaendelea na kazi zetu kama vyama vingine. Labda inategemea unataka kusikia nini kuhusu NCCR Mageuzi.
Nataka nisikie mgogoro ndani ya NCCR.
NCCR Mageuzi hatuna mgogoro sisi. Hatuna mgogoro wote NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi tunaendelea na shughuli zetu. Hicho ambacho unafikiria kwamba ni mgogoro, sio mgogoro. Kwa sababu katiba yetu inapofanya kazi isije katafsiriwa kama ni mgogoro. Sisi tulikuwa na kikao chetu tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu, na kile kikao kikafanya maamuzi. Sasa yale maamuzi yanaonekana ni mgogoro kwa sababu yale maamuzi yamegusa mtu mkubwa. Yale maamuzi yamemgusa James Mbatia, makamu mwenyekiti wa chama, pamoja na baraza la wadhamini. Ndio inaonekana mgogoro. Lakini katiba hiyo hiyo imeshatumika ika dhidi ya viongozi wengine. Nitakupa mifano. Mwaka 2003 katiba hiyo hiyo ilimuondoa Anton Bahati Kalisti Komu kwenye chama. Na ilipomuondoa hakukuwa na mgogoro, wala hakuna mtu aliyetangaza kwamba kuna mgogoro. 2017 hiyo hiyo katiba ilimuondoa na kumnyang'anya ubunge David Kafulila. Na siku David Kafulila kikao kinaamua kumnyang'anya ubunge wake, baada ya kumnyang'anya wanachama, alilia sana. Alilia sana. Na kitu cha ajabu, alimpigia magoti Mbatia. Magoti ya saa. Unajua sisi tunapiga magoti kanisani bwana. Lakini alipigiwa magoti ya saa. Lakini David Kafulila aliondoka. Hakuna aliyetangaza mgogoro. Elfu mbili na elfu mbili, sio Kafulila sio 2017, nadhani 2015 hapo. 2017 katiba hiyo hiyo ikamshughulikia Leticia Musore. Leticia Musore alikuwa makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, makamu wa Mbatia, na hakukuwa na mgogoro. Ikaja ikamshughulikia Faustin Sungura ambaye alikuwa muasisi wa hiki chama. Hakuna mgogoro uliotangazwa. Sasa mgogoro umetangazwa kwa sababu ameguswa yenu James Francis Mbatia.
Sio rafiki yetu ni kivipi? Usiseme rafiki yetu, sema mwanasiasa mwenzako.
Basi kwa sababu imemshughulikia mwanasiasa mwenzangu James Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa chama. Sasa sikiliza, sisi wanasiasa tunasema tunataka kujenga demokrasia katika nchi. Sasa huwezi ukajenga demokrasia halafu ukatengeneza katiba inayobagua watu. Ndio maana katiba zote za vyama kabla hazijaanza kutumika lazima zipitishwe kwenye ofisi ya msajili wa vyama. Kwa sababu hii moja, lazima katiba ya chama cha siasa iendane na katiba ya nchi. Kuna mambo ya msingi lazima yaonekane yapo. Kwa mfano, lazima katiba zote za vyama ziheshimu haki za binadamu. Na haki za binadamu zinasema msingi mkubwa kabisa ni kwamba binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo katiba haiwezi ikatenda kwa wanachama tofauti na kwa viongozi, au haiwezi katenda kwa kiongozi huyu tofauti na kwa kiongozi mwingine. Kwa hiyo Mbatia amesimamishwa kwa mujibu wa katiba, ana tuhuma ambazo halmashauri kuu imezitengeneza dhidi yake, ameshapelekewa.
Imezitengeneza halmashauri kuu, imezitengeneza tuhuma.
Ni hivi, kikao kinapofanyika, wajumbe si wanajadili? Wakijadili, si kuna katibu pale anaandika. Akishaandika ni kwamba ili huyu ambaye amejadiliwa aweze kujua tuhuma zake, ni lazima secretariat kwa niaba ya halmashauri kuu itengeneze yale mashtaka yake. Ikishayatengeneza, maanake inafanya summary ya yale ambayo yamejadiliwa, alafu anapelekewa ili aweze kujibu, kwa sababu utamuitaje kwenye kikao kama hujamueleza kwamba kikao kinakutuhumu 1, 2, 3, 4. Na baada ya hatua hiyo basi, kwa sababu mwenyekiti wa chama mamlaka yake ya nidhamu ni mkutano mkuu. Halmashauri kuu haina mamlaka ya kikatiba ya kumfukuza mwenyekiti. Mamlaka hayo yako kwenye mkutano mkuu. Halmashauri kuu ina uwezo wa kusimamisha uongozi wake, wa kumwambia sasa bwana, kutokana na tuhuma hizi simama, usiendelee na shughuli mpaka hapo ambapo mkutano mkuu utakapoamua vinginevyo. Na mkutano mkuu una mamlaka makubwa. Unaweza ukasema kwamba tumepitia hizi tuhuma mlizotengeneza kuhusiana na mwenyekiti, hazina msingi. Kwa mwenyekiti tumezifuta, mwenyekiti aendelee na kazi yake. Au mkutano mkuu unaweza ukasema hizi tuhuma tumeona kwamba zina carry water, zina uzito, kwa hiyo mwenyekiti tunakuondoa kwenye kiti. Kwa hiyo kiti kiko wazi, wanachama mnaweza mkafikiria namna ya kukijaza. Kwa sasa hivi tuko kwenye process ya kuandaa mkutano mkuu ambao ndio utamaliza mgogoro. Nimesema mara nyingi, acha nirudie tena kusema hapa. Hakuna chombo chochote kinachoweza kuondoa mgogoro wa chama cha siasa. Hakipo. Hata msajili wa vyama hana uwezo,
Hata msajili wa vyama. Kwa nini?
kwa sababu ya katiba ya chama.
Ikoje?
Katiba ya vyama vyote vya siasa ni kwamba mgogoro wowote, chombo chenye mamlaka ya mwisho ya chama cha siasa ni mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo ukienda kwa msajili atawasikiliza, alafu atawashauri itisheni mkutano mkuu. Si umeelewa? Ukienda mahakamani, mahakama itasikia, inaweza ikatamka kweli upande huu mlikosea, upande huu mlikosea. Sasa tunawashauri itisheni mkutano mkuu. Sasa mkutano mkuu ndio wenye mamlaka, kwa sababu mkutano mkuu ndio unaofanya kazi kwa niaba ya wanachama wote. Kwa hiyo tumeuitisha. Kama mambo yataenda vizuri, mkutano mkuu utafanyika tarehe 10 mwezi huu, na tumefikiria kwamba tarehe 10, I'm sorry, sio mwezi huu, mwezi huu unakuisha leo, si tarehe 30. Mkutano mkuu utafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 9 kule Dodoma, na tumeshaanza kufanya utaratibu wa maandalizi.
Kwa nini mmepeleka Dodoma Selasini mkutano mkuu?
Hiki chama cha kitaifa tunaweza tukapeleka hata Songea. NCCR Mageuzi ilishapeleka mkutano mkuu Zanzibar, ilishapeleka mkutano mkuu Dodoma, tulishafanya mkutano mkuu Kilimani Dodoma. Na ndio jambo lingine ambalo unapaswa kufahamu. Mimi nimesikia huko mtaani wanasema Mbatia kamkaribisha Selasini NCCR Mageuzi. Na usikiliza watu, ujinga mtupu. Mimi NCCR Mageuzi niko miaka mingi. Yaani Mimi nilikwenda Chadema kwa sababu ya kutofautiana huku huku, unaona, ikanibidi niende Chadema, unaona. Lakini mimi NCCR naifahamu vilivyo, ndio maana nakwambia tulishafanya mkutano mkuu Dodoma, ukumbi wa Kilimani, tulishafanya mkutano mkuu Zanzibar. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote la sasa kuamua kufanya mkutano mkuu Dodoma. Kwanza mkutano Dodoma sasa hivi ni makao makuu ya nchi na ofisi zote zimehamia pale, hata ofisi ya msajili iko Nzuguni Dodoma.
Hebu tuweke rekodi sawa kwanza. Nikumbushe lini ulikuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi? Kabla, unajua Mheshimiwa Selasini, kwa kizazi cha sasa hivi wengi wamekufahamu ukiwa mbunge wa Rombo, si kama niko sawa, lakini tumekufahamu kwa wengi wa kizazi cha leo ukiwa mbunge wa Rombo, pengine kwa sababu ulivyokuwa unatengeneza hoja pale na watu wakaanza kufuatilia kuanzia pale. Sasa kwa mwanachama ambaye anafuatilia siasa hasa NCCR Mageuzi, hebu tukumbushe umekuwepo mwanachama wa NCCR Mageuzi lini na ukaenda Chadema lini na umerudi lini?
Sasa nitakupa historia kidogo. Mwaka 91, wakati huo mimi nilikuwa mtumishi wa benki ya nyumba
91 hiyo.
mwaka 91. Kwa hivyo hawa na mageuzi hawa kina Marando walikuwa ni marafiki sana wa marehemu kaka yangu Dr. Masumbuko Lamwai. Kwa hiyo katika kutafakari ni watu gani tu waingize kwenye siasa, Lamwai aliwashauri na mdogo wangu pale na namfahamu ana uwezo mzuri sana. Kwa hiyo alinifuata. Aliyenifuata ni mzee mmoja ambaye baadaye alikuwa makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, ni marehemu sasa, alikuwa anaitwa Kasim Haidari Maguto mwaka 91. Kwa hiyo tuliongea na nikakubali kushiriki kwenye zile harakati. Kabla ya hapo tayari kuna wanaharakati ambao walikushaanza hiyo kazi ya kuweka pressure ili serikali iweze kurejesha mfumo wa vyama vingi ambao uliondolewa kisheria na utawala wa awamu ya kwanza mwaka 65 na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo baada ya kukubali, mimi kuna kazi walinipa na kuna namna ambavyo nilikuwa nawasaidia. Kwa hiyo tulienda hivyo, sitaki kusema mengine kwa sababu itachukua muda mrefu. Lakini mmoja kati ya dai la wale wana mageuzi ilikuwa ni kurejesha mfumo wa vyama vingi, marekebisho ya katiba, tuwe na katiba ambayo itaendana na mfumo wa vyama vingi, na vile vile kuachia bila masharti wale wafungwa wa kisiasa wakina Sefu, wakina Shabani Mloo na wengine. Sasa iliundwa ile kamati maarufu ya jaji mkuu mstaafu marehemu Francis Nyalali. Sasa ripoti ya ile kamati ndio ilikuja kuzaa vyama vingi, ndio ilikuja kuzaa sheria namba 5 ya mwaka 92 iliyorejesha vyama, na NCCR ikazaliwa. NCCR ilivyozaliwa, mimi hapo hapo nilijiunga. Yaani mimi ni katika wanachama wale wa mwanzo wa NCCR Mageuzi. Kadi yangu ya wakati ule kama sikosei ni namba 87 kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi niko NCCR Mageuzi kwa kiwango hicho, na nimeendelea kuwa na baada ya kuwa mwanachama uongozi wa mwanzo wa NCCR Mageuzi, mimi nilikuwa katibu wa vijana, Mbatia akiwa mwenyekiti wa vijana.
Wapi? Moshi huko au wapi?
Hapana, katibu wa kitaifa, na ofisi zilikuwa pale Mchikichini, mtaa wa Mchikichini, Dar es Salaam.
Taifa.
Baadaye Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema alipoingia katika chama mwaka 95, mimi niliteuliwa na katibu mkuu wakati wa Mabere Marando kwa msaidizi wa Mrema mwaka 95. Na nilikuwa nimeteuliwa kugombea ubunge jimbo la Rombo kipindi hicho, lakini chama kikasema bwana wewe nenda kamsaidie Mrema. Mrema jinsi vuguvugu hili lilivyo atashinda, kwani akishinda kama ni uongozi utapata uongozi, anaweza akakuteua hata ukawa mbunge kuteuliwa. Kwa hiyo msaidie. Kwa hiyo mimi nikawa kwenye kampeni nchi nzima, nazunguka kwenye kampeni zile za kitaifa za mgombea urais. Kwa hiyo nilidumu NCCR.
Na mtafaruku ulivyoingia mtafaruku, tulipambana hivyo mpaka mwaka 2000. Mwaka 2000 kukawa na uchaguzi baada ya maamuzi ya mahakama kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba mahakama haiwezi kumaliza mgogoro, inaagiza mkafanye uchaguzi na msajili anashauri nendeni mkafanye uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kushauri tukafanya uchaguzi mwaka 2000. Nakumbuka wagombea alikuwa ni Mzee Marando na kakaangu Dr. Masumbuko Lamwai, na sisi vijana wakati huo tuliamua kumfront Mbatia. Mbatia alikuwa ni chaguo la vijana. Na kama umenisikiza vizuri, mimi wakati huo nilikuwa katibu wa vijana.
Nakusikia vizuri.
Na niliingia kwenye mgogoro mkubwa sana na kaka yangu. Kwa sababu hapa ilibidi lazima nichague kushika msimamo wa vijana au kuwa binafsi niende nimkampenie kaka yangu. Kwa hiyo ilibidi tuwaambie wale wazee wazi. Sisi tulimwambia Marando, hizi kampeni zimekuchafua sana. Maana ilikuwa ni kurushiana maneno, shushu sijui nani nani nani. Halafu na mimi nikamwambia kakaangu, wewe ni mtu ambaye uko busy sana. Wakati ule alikuwa mwanasheria maarufu, hakuna mahali ambapo alikuwa sikiki. Kwa hiyo tukamwambia wewe utakuwa busy na kesi, sisi tunataka mtu atakaye kimbia kimbia kwa ajili ya kukisaidia chama chetu, kukinyanyua chama chetu. Kwa hiyo vijana, mimi nikaongoza vijana ili tumkampenie Mbatia na tulishinda. Baada ya kushinda tuliendelea kuwa kwenye chama. Mimi niliondoka Chadema niliondoka NCCR kwenda Chadema mwaka 2008. Na kilichoniondoa ni kwamba chama kiliamua kufanya kazi mkoa mmoja,
Ambao ni
Kigoma. Yani mwenyekiti alipeleka rasilimali zote za chama, magari na nini na nini.
mwenyekiti alikuwa nani?
Alikuwa Mbatia.
Okay.
Rasilimali zote za chama, kila kitu yeye mwenyewe, maofisa wa chama, magari ya chama na nini, Kigoma. Sasa wakati huo tayari mimi kule Rombo tayari nimeshapata wito wa baadhi ya wanachama wetu kwamba kwa nini usije ukagombea ubunge hapa. Na mimi nilikwenda kwa mwenyekiti Mbatia nikamwambia ninaomba pamoja na ziara za Kigoma, fanya ziara walau moja mbili Rombo ili kuamsha.
Amsha.
Kwa sababu mimi nina tamaa ya kugombea ubunge Rombo, au ninaomba tufanye kila njia tupate fedha za kuweza kusaidia tuweze kupeleka Rombo tufanye amsha, kwa sababu nataka kugombea ubunge Rombo. Alikataa. Na kilichoniudhi, alikataa kwa maneno mabaya. Alikataa kwa maneno mabaya. Sitaki kuyasema kwa sababu yananiumiza. Alikataa. Basi baada ya kukataa
Ilikuwa matusi.
yanapelekea kwenye matusi. Unajua kuna mambo mengine tunavumilia alafu tunayaacha tu. Tunayaacha tu. Kwa mfano mimi nikikwambia, natoa mfano tu. Nikwambia wewe unataka kunihoji, mbona nakuona kama huna uwezo? Nitakuwa nimekutukana au nitakuwa nimekusifia?
Na utakuwa umenikatisha tamaa sana kwa kweli.
Sasa mimi nikaona hapa hamna future hapa. Hapa kumbe mimi nasindikiza watu kuwa viongozi alafu mimi nabaki tu hivi na mimi ni kijana. Kwa nini bwana? Anthony, tukakutana na Anthony Kom. Wakati huo mimi nilikuwa kiongozi katika kanisa Katoliki, nilikuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei ya jimbo hili kuu la Dar es Salaam, na mwenyekiti wangu alikuwa mzee Nicolaus Kuhanga. Anthony Kom akanifuata pale St. Joseph, niko ofisini. Akaniambia sasa ise inakuwa namna gani? Nikamwambia unasemaje? Akaniambia wewe twende huku, huku hakuna siasa.
Twende Chadema sasa.
Yani exactly hayo ndio maneno ambayo Mabere Marando aliyatumia alipotoka NCCR kwenda Chadema. Alisema kwamba mimi nakwenda Chadema kwa sababu naona huku hakuna siasa inafanyika. Kwa hiyo na mimi nikaamua kwenda Chadema kwa sababu hakuna siasa inafanyika.
Hiyo 2008,
2008. Na nimekwenda tu mara moja nikapata ubunge.
2010.
2010 ndio. Baada ya kupata 2010 miaka mitano, na nataka nikwambie hakuna aliyekuwa anategemea. Na mimi nilikuwa pale Chadema hata majimbo, kwa sababu pale Chadema wana categorize majimbo. Kuna ambalo linakuwa green, kuna ambalo green hilo maana hilo tutashinda iwe iwayo. Kuna linalokuwa red, kuna linalokuwa sijui nini.
Yale ambayo hakuna uwezekano wa kushinda linakuwa grey, wanaweka grey. Kwa hiyo la kwangu liwekwa grey. Sikupata ruzuku, sikupata msaada wowote wa kiongozi wala nini, lakini bahati sio alidhani, yani ni watu wote.
Wakidhani hautoshinda sasa.
Ndio maana nilipomshinda Mramba, lugha iliyotumika ilikuwa mende kaangusha kabati.
Kwa Mramba alikuwa na jina
Ilikuwa lugha hawakutegemea. Ndio maana wakasema mende kaangusha kabati. Ni kwa sababu lazima wanasiasa pia tuwe na uwezo wa kujifunza wananchi wanataka nini. Wananchi walishamchoka Mramba. Kama nilivyokuambia, mimi nataka nikuambie kabisa kwa kutoka ndani ya moyo wangu, 80% ya watu wa Rombo ni watu wa CCM. Umenielewa? 80% nataka nikueleze. Huo ni ukweli ambao hatuwezi kuupinga. Lakini watu wa Rombo wameenda mbele zaidi. Hawachagui chama, wanachagua mtu. Mimi wamenichagua mara mbili.
2010 na 2020 au
2010 na 10, 2015.
2010 2015. Okay, sawa.
Wamenichagua mara mbili. Basi baadaye 2020 nimeamua kurudi kwenye chama changu. Sasa kuna haya maneno ambayo nasikia pia mtaani na hata kwenye maswali yako, kwa vyovyote litakuja, eti Mbatia alikurudisha. Mbatia alirudisha, kwani mimi ni mzigo? Kwamba ulikuwa umeweka store, ulikuwa umeweka store, sasa umeenda kuchukua.
Wanadai kwa Chadema
Mimi nimerudi kwa sababu zangu, kama nilivyotoka kwa sababu changu.
ambazo ni
Mimi kule Chadema kwa vyovyote vile lazima nilionekana mgeni.
okay.
Umenielewa? Yani kule, yani hata sasa hivi hapa ukihama ukienda CCM, tuseme wale ambao walitoka Chadema na sisi wakaamua kwenda CCM, unafikiri kule wako na amani kabisa kwamba huku tumekaa tuko na amani, wataenda kwenye kura za maoni, kwenye makata huko na nini kwa amani sawa sawa na wale wenzao wengine walio nani? Ah, never. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kule nilikuwa mgeni. Ushanielewa? Kule nilikuwa mgeni na kuna mambo kweli yalitokea. Sasa moja kati ya vitu ambavyo sitaki kuhojiwa. Sitaki kuhojiwa. Kwa nini? Kwa sababu mimi sijagombana na Chadema. Chadema ni taasisi nzuri tu.
Nikatamani uniambie kwa nini.
Mimi siwezi kukwambia.
Kwa sababu ngoja Mheshimiwa Selasini. Narudia tena, kwa kizazi cha 90 njoo hapa tumemfahamu Selasini kwa sababu alikuwa mbunge wa Rombo kupitia Chadema. Lakini kilichokupaisha zaidi jina ni namna ambavyo ulikuwa unawasha moto bungeni. Hilo tukiri wazi. Kwa hivyo kwa maana nyingine unaweza kusema kwa miaka yako yote ambayo umekuwa kwenye NCCR Mageuzi, ukilinganisha na miaka 10 pekee ambayo umekuwa Chadema, 10 ilikuwa na manufaa kuliko yote ya nyuma. Niko sahihi?
Ngoja nikwambie. Ukiwa mbunge unapata nafasi kwa vyombo vya habari kulikoni ukiwa sio mbunge. Ushanielewa? Kwa hiyo hiyo miaka 10 unasema nilikuwa mbunge, ni kweli nilijulikana kwa sababu nilikuwa karibu na vyombo vya habari. Nikisimama bungeni wakati ule nani TV zilikuwa live, kila mmoja ananiona, ananisikiliza. Lakini sio kwamba nilikuwa sijulikani. Sikiliza nikwambie. Nchi hii mimi nimeizunguka mara 8, mikoa yote, wilaya zote, tena nikiwa naendesha mwenyewe gari, nikimuendesha Mabere Nyaucho Marando, mwenyekiti wa chama. Yaani hakuna mahali katika nchi hii ambapo sijakanyaga na gari nikiendesha mwenyewe, na nikitua gari naenda kuwa MC kwenye vikao vya Marando. Yaani kuna mikoa ambayo mpaka sasa hivi naweza nikakutajia kata na vijiji. Kwa mfano mkoa wa Rukwa na Mbeya. Kama Rukwa, yani kuna wakati nahisi nikienda kugombea jimbo kwa mfano la Kwela naweza nikashinda. Kwa sababu nimekaa sana, nimezunguka sana kuanzia mkoa wa Rukwa unavyoanza kijiji cha Tunko, nenda Miangarua, nenda mpaka Kipeta, nenda kule ukanda wa chini mpaka Ilemba, tokea Mtowisa, tokea Muze, unatokea juu huko, nenda, yani nafahamu. Kwa hiyo huwezi kuniambia eti kwamba nchi hii watu wamenijua kwa sababu ya ubunge. Wako Watanzania ambao walikuwa wananijua kabla ya kuwa mbunge.
Kwa hivyo hakuna cha kushukuru ndani ya Chadema.
Sijasema hivyo. Na ndio maana ninakataa unaponiambia sema sababu. Sema sababu za kwa nini umetoka Chadema. Sitaki, kwa sababu mimi sitaki kugombana na Chadema.
Sawa.
Mimi Chadema haijanikosea. Kwanza lazima kama ulivyosema naishukuru.
Ilinipa nafasi ya kugombea ubunge, ingeweza kaninyima. Na nimekuwa mbunge kwa sababu Chadema ilinipa tiketi. Na kwa maana hiyo ni kwamba kama mbunge nililelewa ndani ya chama cha Chadema. Kwa hiyo baada ya kutoka kurudi NCCR, siwezi kusema kwamba eti nilikaa Chadema nikatoka mtupu alafu nikaanza kulalamika imepanda imeshuka. Ninapima mimi nina akili. Ninapima yaliyonitokea na faida niliyopata. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi usiniulize kwa nini ulitoka. Nilitoka kwa sababu zangu. Na huyo ambaye atatoka mwingine atatoka kwa sababu zake. Lakini Chadema ninaishukuru, ni chama kikubwa, ni chama ambacho nimepata nafasi ya kukaa chini ya maongozi yake, kimenilea vizuri na nimetoka. Sasa niko kwenye chama ambacho ndicho ambacho nilikitumia tulipoanza mageuzi.
Umerudi nyumbani.
Sina chuki na Chadema, na nadhani hata Chadema yenyewe haina chuki na NCCR, kwa sababu lazima tujenge vyama viwili vitatu vinne vyenye nguvu na vyenye kukubalika na wananchi. Kwa sababu hii moja, sisi tunapambana na kuhakikisha tunapata demokrasia katika nchi yetu. Sasa tunaweza tukasababisha udikteta wa viongozi. Huo tunausema sana, lakini tusipoangalia tunaweza tukaleta udikteta wa kitaasisi. Unajua udikteta wa kitaasisi ni upi? Kuna watu unawasikia mtaani wanasema kuna utitiri wa vyama, kwa nini isibaki CCM na Chadema tu? Tutasababisha udikteta wa kitaasisi. Yuko mtu ambaye ni CCM, ushanielewa, na hakubaliani na sera za Chadema, lakini siku moja atagombana na CCM kwa sababu anataka kuwa mwanasiasa. Atalazimika tu kwenda Chadema hata kama hakubaliani na sera zao, kwa sababu ndio chama ambacho kipo. Si umenielewa? Mwingine hakubaliani na CCM lakini mwana Chadema, atagombana siku moja na Chadema kwa sababu anataka siasa, hana pa kwenda, itabidi lazima aende CCM. Umeshanielewa? Lakini kama kuna vyama vingine viwili vyenye nguvu vinavyokubalika, ana uchaguzi. Akitoka CCM atasema niende Chadema, niende NCCR au niende CT. Akitoka Chadema pia atasema niende CCM, niende NCCR au niende CT. Kwa hiyo lazima hivi vyama tuvijenge. Ni vyama vya wananchi. Wananchi wenyewe tuko milioni 60. CCM haina watu milioni 10, haina wanachama milioni 10, wala Chadema haina wanachama milioni 10. Hasa hawa milioni 40 tumepeka wapi? Kwa hiyo kila chama nani hii nchi hawa raia hawa, hili ni pori. Ni pori la wanyama. Kila mtu achukue mshale wake awinde hapo kadiri ya uwezo wake.
Kwa historia hiyo ambayo umenipa, ndio maana nikatamani watu wengi utupitishe kwenye historia kidogo ili tufahamu vizuri. Ili mtu anayezungumza ajue anazungumza na Selasini ambaye ni mkongwe wa NCCR Mageuzi. Kwa nini migogoro ya NCCR Mageuzi haishagi?
Ukiona mahali wanasiasa wanavutana, pana ukomavu,
Kuna mambo gani? Lakini chama mbona hakikui Selasini?
pana demokrasi. Aha, pana fursa ya wanachama kusema hapana, hili sio.
Lakini ni yeye mmekuwa mmefanya mapinduzi mbalimbali.
Sikiliza, ukiona watu wamekaa hivi kimya CCM, usifikiri wanakubali kila kitu. Wanaogopa wakiongea rungu litawashukia kichwani. Ukiona labda Chadema wamekaa kimya hivi wanachama, usifikiri kwamba ndio kabisa wa demokrasia kila kitu kiko sawa. Wanaogopa rungu litawashukia kichwani. NCCR ni baba na mama wa mageuzi. Sisi ukileta noma tutakwambia.
Kwa hiyo Mbatia kaleta noma.
Tutakwambia, yani ukienda kinyume na katiba tutakuambia, hatutakuficha, tutakuambia hivi unavyokwenda sivyo.
Sasa inategemea. Kuna anayeambiwa unavyokwenda sivyo akakubali akajisaisha. Kuna ambaye atang'ang'ana. Ushanielewa? Sasa uking'ang'ana ndio inatokea migogoro.
Okay.
Lakini ukiambiwa kwa wema katika vikao vizuri, kubali. Lakini sasa usipokubali ndio inaleta shida. Kwa mfano James Mbatia. James Mbatia na wenzake wanasema kwamba kikao cha halmashauri kuu ya NCCR kilichofanyika tarehe 21 mwezi wa 5 2022, ambacho ndio kilimsimamisha sio halali.
Batili.
Sasa mimi nikimtazama kwenye TV James Mbatia hivi, halafu ni Mkatoliki mwenzangu, wote tunaenda kanisani tunapiga magoti kwa unyenyekevu, namshangaa sana. Sababu moja kati ya vitu ambavyo mimi sivipendi ni uongo. Kwa sababu unapomdanganya binadamu mwenzako, unacheza na utu wake, unacheza na akili yake. Kikao cha tarehe 20, kwanza kikao cha halmashauri kuu kama hujui kinaandaliwaje, ni hivi: ni lazima liwe ni azimio la kamati kuu. Lazima kamati kuu iitishe halmashauri kuu. Bila azimio hilo halmashauri kuu haiwezi kukaa. Sasa hiyo halmashauri kuu ya tarehe 21 mwezi wa 5 iliitishwa na kamati kuu iliyokaa tarehe 10 mwezi wa 3, James Mbatia akiwa mwenyekiti. Sasa azimio hilo kwanza baada ya kuitisha hicho kikao kiliahirishwa mara ya kwanza, kikaahirishwa mara ya pili, kikaahirishwa mara ya tatu, mara ya nne ndio wajumbe wakasema hapana.
Aliyekuwa anaahirisha nani sasa?
Ni kikao, lazima kikao kilicho nani wanaweza kaahirisha mwenyekiti na katibu wakatoa taarifa.
Okay. Wakati huo Mbatia sasa.
Ehe, unasikia bwana. Lakini kikishaitishwa maandalizi yanafanywa na secretariat, na kuahirishwa ni kawaida, kwa sababu vikao hivi vinahitaji fedha, vinahitaji makabrasha, kuna mambo mengi yanaingilia hapo. Kuahirishwa
Ngoja nikukatisha afu utaendelea samahani lakini. Kwani NCCR Mageuzi haina miradi ya kujiendesha kuandaa hata vikao vya kamati kuu?
swala la fedha za kuendesha vyama sio swala linalohusu NCCR peke yake. Hata CCM wakifanya kikao wanatafuta fedha kwa wafadhili, kwa marafiki wa chama, kwa wanachama wao. Kwa hiyo hilo swali nakwambia hivi, sijakuambia kwamba hawana plani hizo, na wala usifikirie kwamba NCCR ndio chama pekee ambacho kimeahirisha mikutano.
Kwani NCCR hawana plani hizo?
Hata CCM ilishaahirisha mikutano. Mimi nadhani uulize swali lingine tu.
Haya, tuendelee.
Lakini swala la kuahirisha mikutano au swala la kutafuta fedha za mikutano, hiyo ni kitu cha kawaida kabisa katika nani.
Okay, basi.
Sasa mimi ninachokuambia ni kwamba kile kikao ni halali, kiliitishwa tarehe 10 ya mwezi wa 3 2022 mwaka huu. Sasa baada ya
Kile kikao ulikuwepo? Ulikuwepo?
naam, mimi sio mjumbe wa kamati kuu.
Kwenye kikao ulikuwepo? Ah, okay, sawa, endelea.
Unaona? Sasa baada ya yani wakati huo sikuwa mjumbe wa kamati kuu.
Sasa hivi ni mjumbe.
Ndio. Na nitakueleza ni mjumbe kwa sababu gani. Sasa baada ya kuahirishwa kwa hiyo mara tatu, na yalitokea matukio kadhaa yaliyosababisha kuahirisha hicho kikao, na malumbano yakaanza kwenye chama. Mara watu waliokwenda kwenye kongamano la Dodoma sio wamevunja katiba, sijui mambo gani, mara sijui katibu mkuu ametekwa nyumbani kwa mwenyekiti, vitu kama hivyo na nini. Sasa mimi nakumbuka nikiwa Rombo nilianza kuona malumbano kwenye magazeti. Nikampigia Anthony Komu. Na mimi nasema nikampigia kwa sababu mimi sisemi uongo, Anthony akumbuke. Nikampigia. Tuliongea karibu saa nzima. Namwambia hivi, Anthony, mtafaruku wa mwaka 97 mpaka 2000 hamkuchoka? Mbona mnataka kuingiza tena chama kwenye mtafaruku?
Sasa hiyo hujaenda NCCR sasa hiyo au?
Nataka unieleweshe sasa Selasini.
Juzi bwana, si mimi nazungumza kikao hiki cha halmashauri kuu.
Wakati unampigia wewe ni mwanachama NCCR, si ndio?
Twende pamoja. Mimi nazungumza maandalizi ya kikao cha halmashauri kuu.
Sawa, okay, sawa, sawa, sawa.
Umeelewa? Na mimi ninataka kukupitisha unakotaka kupita kadiri ya maswali yako. Kama umeshagundua ni kwamba mimi sijasubiri uniulize, mimi natembea kwenye maswali yako.
Twende, twende, twende.
Umeona? Sasa nimekueleza, nilikuwa nauzungumza juu ya kikao cha tarehe 21 mwezi wa 5. Nikakwambia kimeandaliwa kihalali. Nikakwambia kwamba kiliahirishwa mara tatu. Na nikaendelea kusema kwamba mara ya 4 wajumbe walikuja na wakafanya kikao. Lakini katikati hapo kuna matukio yalitokea ya magomvi na kadhalika na kadhalika.
Okay, sawa.
Isipokuwa kuna jitihada pia tulikuwa tunafanya za kuleta upatanishi ili haya yasitokee.
Okay. Na sasa.
Unaona? Lakini kwa bahati mbaya yakatokea na maamuzi yakafanyika, ndio tukafikia hapo tulipofikia.
Ulikuwa unasema ukampigia Komu, ukamweleza?
Ndio hizo jitihada za kusema kwamba jamani, tusigombane, twendeni kwenye kikao tukiwa salama. Lakini bahati mbaya ushauri haukupokelewa, na sio Komu peke yake. Mimi nilimpigia wakati huo mdhamini Samuel Ruhuza na kumuomba hayo hayo, jamani pataneni. Sasa kilichotokea, nasikia walichukuana Protea Hoteli, na pale Protea Hoteli wakakubaliana tusameheane, wakaitisha kikao kingine cha tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu, wakitaka kuyamaliza, lakini Mbatia akasema mimi siwezi kusamehe. Akatoka kwenye kikao, kikao hakina maamuzi. Na kilichofanyika ni kwamba alienda akatoa maazimio yeye mwenyewe ya kumsimamisha katibu mkuu na kuahirisha kikao. Lakini aliahirisha kikao zilikuwa zimebaki siku chache, wajumbe wameshaanza kufika. Na bahati mbaya sasa wale wajumbe hawampigii yeye, maanake kikao hakiandaliwi na mwenyekiti, kinaandaliwa na secretariat, na mwenyekiti wa secretariat ni katibu mkuu. Sasa wale wajumbe wanauliza, jamani, wengine wanauliza tumepata taarifa mwenyekiti ametuletea kuahirisha kikao. Wanayempigia ni katibu mkuu. Katibu mkuu anasema mimi ndiye ninayeratibu kikao, kikao kipo, njooni.
Sawa, wewe na Komu ni marafiki sana.
Unasikia? Yaani sijui nisemeje. Yule ni ndugu yangu, sio zaidi ya rafiki, ni ndugu yangu.
Okay. Niliona hata kwenye msiba wa Mrema nadhani.
Wala sio kwenye msiba Mrema. Yule ni ndugu yangu. Sikiliza, baba yangu mdogo ameoa kwenye ukoo wa kina Komu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kina Komu ni ndugu zangu. Lakini mimi nina historia binafsi kabisa na familia ya Anton.
Wakati unazungumza nikakumbuka jambo. Ni kweli kwamba mliwahi kukutana kwa msajili wa vyama vya siasa ili kundi la Mbatia na kundi
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Na kilichotokea ni kwamba baada ya maamuzi hayo ya tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020, James Mbatia na wenzake waliandika barua kwa msajili wakimuomba msajili aingilie kati jambo hili. Na msajili akatuandikia barua na kutengeneza tarehe. Kwa hiyo tulienda. Mara ya kwanza sisi tulipata udhuru kwa sababu makamu mwenyekiti Mheshimiwa Ambari alifiwa. Mara ya pili tulienda tukakutana na msajili akaja, jaji mwenyewe.
Mutungi?
Akasema jamani, nilikuwa nimewaita tuongee, lakini inavyoelekea wenzenu, yani James na wenzake, barua ile ile waliompelekea msajili waliandika inayofanana na ile ile wakaipeleka kwa waziri.
Okay.
Sasa baada ya kupeleka kwa waziri, msajili anasema sasa hapa nimefungwa mikono kwa sababu siwezi kufanya chochote mpaka nipate maagizo kutoka kwa waziri. Ni sawa sawa na una kesi dhidi ya mwenzako mahakama ya wilaya, alafu mwenzako akaenda mahakama kuu. Sasa yule hakimu wa mahakama ya wilaya ataendelea na kesi au atasubiri maagizo ya mahakama kuu?
Kwa msajili akatuambia tu hivyo kwamba jamani, rudini, mimi ninamsubiri waziri atoe maelekezo. Kwa hiyo tukaondoka na mpaka sasa hivi tunaendelea kusubiri.
Kuna baadhi ya maeneo, mfano Mbatia anaweza akasimama akatambulishwa kama mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Hili huwa mnalipokeaje?
Tunalipokea kama ni ujinga wanaomtambulisha. Ni ujinga.
Je, mmewafahamisha wahusika?
Na waandishi wa habari wengi wanafanya kosa hilo, pamoja na kwamba wanajua. Kile kikao cha tarehe 21 mwezi wa 5 kilikuwa na waandishi wa habari wengi tu, na vile vile tulitoa statement na kadhalika. Ninakuuliza, wewe si mfanyakazi, ukisimamishwa kazi unaweza ukarudi tena ofisini ukafanya kazi kwenye meza ile ile, kwenye deski ile ile, kwenye cheo kile kile ambacho ulikuwa unatumia kabla ya kusimamishwa kazi?
Naam.
Unaweza? Sasa ndio haya anayofanya Mbatia, kwamba umesimamishwa kazi lakini bado unang'ang'ana kujitambulisha kama wewe ni mtumishi wa nafasi ile ile ambayo umesimamishwa. Sasa kuna hoja hapa anasema kikao hakikuwa halali. Ni hivi, tunapofanya vikao vya halmashauri kuu, kamati kuu na mkutano mkuu, minutes za vikao lazima zipelekwe kwa msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa ndio msimamizi wa hivi vyama, ni regulator wa mambo, yani ni mlezi, sawa sawa. Msajili wa vyama ana regista ya wajumbe wote wa halmashauri kuu na mkutano mkuu na kamati kuu, yani wajumbe wa mkutano mkuu wa NCCR majina yao yote yako kwa msajili. Wajumbe wa halmashauri kuu majina yao yote yako kwa msajili. Wajumbe wa kamati kuu majina yao yote yako kwa msajili. Ndio maana hata naposikia wajinga jinga fulani wanapiga tu mtaani wasema Selasini sio mwanachama wa NCCR, na washangaa yanaingia huku yanatokea huku. Kwa sababu ukishajua kwamba majina yote ya wajumbe hao yako kwa msajili, unakwenda kwa msajili. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mkutano ukishafanyika kama ule tuliofanya, msajili anataka apewe vitu viwili. Apewe minutes za kikao na majina ya waliohudhuria wakiwa wameyaandika kwa mikono yao na sahihi zao, ili apitie na ile orodha yake kwamba huku aliyesaini namba 1 ni Joseph Selasini, huku yuko wapi? Huyo hapa. Atahesabu hivyo, atawanisha hivyo. Sasa katiba yetu inasema akidi ya mkutano quorum ni 50% ya wajumbe. Kwa hiyo ikifika 50 plus 1 huo mkutano ni halali,
51, si ndio tunamaanisha asilimia.
yani pasenti. Umenielewa? Sasa sisi wajumbe ni 82, wakifika 41 au 42 ni mkutano halali.
Okay.
Sasa wajumbe waliofika kwenye ule mkutano walikuwa 52. Kwa hiyo tulichofanya, tulimpelekea msajili minutes za kikao na maamuzi ya kikao na waliohudhuria, na msajili akayapitia. Tarehe 25 ya mwezi wa 5 akatuandikia barua ambayo ilinakilishwa kwa James na wenzake. Umenielewa? Akisema kwamba kile kikao kilikuwa halali, na akiwaambia kabisa kina James wasifanye kazi yoyote kwa niaba ya NCCR Mageuzi kwa sababu itakuwa ni jinai.
Okay.
Wanayo hiyo barua
Na nyie kopi mlipewa?
na kopi tulipewa, na kopi iko polisi.
Okay.
Sasa wewe umesimamishwa.
Sasa kwa nini msichukue hatua?
Nimekuambia hatua ya chama cha siasa ni mkutano mkuu.
Okay.
Sasa unataka tuchukue hatua gani? Hatua ndio hii tunachukua ya kuitisha mkutano mkuu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo haya yote unaona yanafanyika ni kiburi na jeuri tu kujifanya kwamba watu hawaelewi. Na jana nilikuwa naongea na waandishi wa habari nikasema waandishi wa habari labda katika kutafuta habari, ndio maana wanajiingiza kwenye malumbano yasiyo na maana, kwa sababu ofisi ya msajili iko wazi. Ukienda ukiuliza, kwa mfano nimesema kitu kidogo, unaambiwa Selasini sio mwanachama wa NCCR. Selasini si yupo jamani. Si mumhoji kwamba wewe mzee, wewe ni mwanachama sio mwanachama.
Ni mwanachama. Kadi yako iko wapi? Hii hapa. Una ushahidi mwingine? Ndio nao. Nendeni kwenye ofisi ya msajili, mtakuta jina langu kama mjumbe wa halmashauri kuu limepelekwa na katibu mkuu. Kama ni ingekuwa sio mwanachama wa NCCR, lile jina lingefutwa kwenye ofisi ya msajili.
Sasa.
We mzee, tunaambiwa kwamba wewe umejiunga na Chadema. Sawa, mimi nimejiunga na Chadema Katibu mkuu wa Chadema ndiye anayekamata regista ya wanachama wote wa Chadema. Mwendeni mkamuulize katibu mkuu wa Chadema, katibu we, watu wanasema sema kwamba Selasini ni mwanachama wa Chadema, wewe unasemaje katibu mkuu wa Chadema? Yeye aseme. Umeelewa kwamba huyu ni kweli mwanachama wa Chadema au sio mwanachama wa Chadema? Lakini sasa siku hizi hakuna nani kubalance story namna hiyo. Watu wanakimbia tu kuuza magazeti na nini na nini. Matokeo yake wanachafua kabisa, wanalisha wananchi vitu ambavyo ni vya kipuzi havipo. Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu na mambo kama hayo. Siwezi kwenda kukaa eti leo niko Chadema alafu leo niko NCCR. Yaani mimi sina akili. Alafu natafuta nini sasa?
Okay. Mwanzoni umeniambia ungetueleza kwa imekuwaje ukaenda kuwa mjumbe wa halmashauri kuu.
Nikaenda kuwa mjumbe wa halmashauri kuu wapi?
Sugu NCC.
Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu nilipojiunga na Chadema na nilipojiunga na NCCR Mageuzi. Mheshimiwa Mbatia yeye ana kwa mujibu wa katiba ana nafasi zake za uteuzi kwa mujibu wa katiba, aliniteua mimi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu.
Kwa Mbatia ndo alikuteua huko.
Ndio, kwani akiniteua nini? Kwa unataka akiniteua nimnyenyekee? Hata yeye aliteuliwa kuwa mbunge na Mheshimiwa Kikwete. Mbona alikuwa anapambana na serikali ya Kikwete bungeni? Yaani wewe ukishateuliwa, yani ina maana kwamba wewe lazima uwe chawa wa ile aliyokuteua. Yaani akikuteua ina maana kwamba anachukua na akili yako anaondoka nayo.
Uoni ndo sababu Mbatia anakuona kama mbaya wake?
Kama ananiona hivyo hana akili. Kwa sababu yeye itakuwa uteuzi wake ilikuwa nifanye mimi chawa. Sasa utamfanyaje chawa mtu mwenye akili? Na ndio maana hizi nafasi za kuteua teua mimi sizipendi, kwa sababu kuna wateuaji wengine, sio wote, wengine ambao wanadhana hiyo kwamba niteue watu wa kunipigia makofi na nini. Mimi nimekuuliza swali dogo tu. Fuatilia hotuba za Mbatia wakati alipokuwa mbunge wa kuteuliwa na Rais Kikwete.
Ndio.
Alikuwa anaisifia serikali ya Kikwete au alikuwa anaikosoa?
Kwa nakosoa.
Alikuwa anaikosoa, sio? Sasa kwa wewe unategemea kila atakachosema Mbatia au kila ambacho ni kinyume na utaratibu nikubali tu na nisifie kwa sababu niliteuliwa? Hiyo haiwezekani. Kwangu haiwezekani.
Na hizi niite ni fununu au ni wa madai kwamba wewe unashirikiana na katibu mkuu NCCR Mageuzi kuvuruga chama, kufanyia vitu vibaya Mbatia, unazijibuje kwa mtu ambaye anafuatilia?
Sasa kwanza lazima ufafanue tunamfanyia kitu kibaya gani? Kitu kumhujumu vipi?
Mnamuhujumu, mmemsimamisha kwenye uongozi, anafanya.
Nimeshakueleza kuanzia tumezungumza utaratibu wa kikatiba. Sasa bado unataka niendelee tena kueleza?
Ninataka nijue kama kuna matatizo.
Sasa huyu anayezungumza namna hiyo, hajui utaratibu wa kikatiba. Kwa hiyo huo ni upumbavu, yani sio upumbavu kwa sababu mpumbavu haelimiki. Huo ni ujinga.
Na
Na huyo mjinga akielimishwa atajua. Kwa hiyo hujuma kama hakuna neno kama hilo la hujuma kwenye kufuata katiba, hujuma hilo la kwanza. La pili, hivi mimi nitaachaje kumuunga mkono katibu wa chama? Kwa sababu katibu wa chama ndio mtendaji, katibu wa chama ndio msimamizi wa kila kitu, katibu wa chama ndio chama. Sasa mimi nitaachaje kusapoti maongozi ya chama? Lakini unazungumzaje katibu kumhujumu Mbatia wakati kuna hoja kwamba Mbatia alimteka nyara katibu akishirikiana na baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu nyumbani kwake akimlazimisha ajiuzulu? Au na wewe una mfumo dume kwamba kwa sababu yule ni mwanamke hoja yake isizungumzwe, izungumze hiyo hoja ya Mbatia kwa sababu yeye ni mwanamume mwenzenu. Ile hoja kwamba alimuita nyumbani kwake, wakachukua simu yake, wakaizima, wakaiweka pembeni huko, alafu wakamshindikiza ajiuzulu. Hiyo mnaona ni jambo dogo sana. Kwa nini asimuitie ofisini? Kwa nini asimuitie ofisini? Na NCCR ni kati ya vyama vyenye ofisi nzuri.
Kwa hiyo Selasini, nje ya siasa hizi za NCCR Mageuzi na yote yanayojiri kwenye chama, hakuna tatizo binafsi kati yenu wawili?
na Mbatia?
Sasa tatizo binafsi linatokea kwa sababu gani? Kila mtu ana familia yake, kila mtu analisha familia yake, kila mtu ana nini. Sisi tumekutana kwenye chama, na kwenye chama, chama kina misimamo, chama kina katiba, chama kina sera. Unaona mambo binafsi ya nini? Mimi sina jambo binafsi na James. Labda kitu ambacho unapaswa kujua tu kwamba yani si nikueleze nini. Jambo binafsi unataka kusema maana yake nini?
Labda kuna kamgogoro binafsi.
Kwamba tumegombea
Hata
nini? Tumegombea washikaji.
chochote, chochote basi mdhalili chochote.
Hapo unanidhalilisha. Mimi sina mambo hayo. Hapo mimi sina, hakuna chochote wala sijui wala hamna kitu kama hicho.
Okay.
Mimi ni mtu nina msimamo. Nyeupe ni nyeupe. Ni kwamba chama chetu hiki kina misingi yake. Hatuwezi kukataa kutetea misingi kwa sababu ya kujuana. Mimi nimeuliza watu jana. Ushanielewa? Na nakuuliza wewe. Sisi tumemuuliza Mbatia. Na sasa hapo ndio uniambie kama ni hoja binafsi au ni hoja ya namna gani. Moja, chama hiki cha NCCR kilikuwa na mashamba ya chama. Shamba mojawapo ni Kiromo Bagamoyo, eka 56.
Okay.
Limeuzwa.
Aliuza
James Francis Mbatia.
hela
Sasa ndio mumuite mumuulize, na ndio mkutano mkuu tunataka tumuulize, kwanza umeuza kwa mamlaka gani na hela zilienda wapi? Kwa sababu lile shamba lilinunuliwa kwa ajili ya kujenga shule ya chama. Lakini kuna shamba Mabwepande eka 5 limeuzwa. Kuna shamba Mbopo hapa Bunju. Lile shamba pale Mbopo, yani kuna kijana mmoja wa bajaji ameamua kulizingira, anapaki bajaji na bodaboda na vibanda vya biashara, anakusanya kodi wakati chama hakina hela. Kwa sababu Mbatia tuhuma yake ya kwanza ni ubadhirifu wa mali za chama na kushindwa kusimamia mali za chama. Sasa shamba eneo kama hilo ni eneo karibu eka ngapi? Si eka za kutosha tu. Watu kuna jamaa wa daladala wanani wa bodaboda wamezungusha pale, jamaa anapiga kila siku kilaza bodaboda shilingi 2000 3000. Chama kiko pale, watumishi wa chama wakati mwingine hata hawana posho. Tatu hiyo. Nne, pale Bunju tulikuwa na nyumba hizi mbili. Nyumba kubwa tu. Kauza.
bwana wewe.
Kauza. Sasa hata kama unamtetea namna hata kama ni ndugu mimi nasema tu, sisemi wewe.
Mimi simtetei, mimi nakuuliza.
Sababu nasema hawa watu wako wanaonisikiliza. Kwa sababu yani hata kama ukisema kwamba nimpendeje, nimpendeje, lakini kuna hiyo fakti tunataka mwenyekiti utuambie zile nyumba umeuza pale Bunju mbili vipi? Hasa hilo linahusikaje na chuki binafsi jamani? Hilo linahusikaje na msajili au na serikali au la nini? Si umeelewa? Ukiondoka hapo Dar es Salaam tuna nyumba Temeke imeuzwa, nani pale Tarime imeuzwa. Ile iliuzwa kihalali na nani kwa maamuzi ya chama. Kumbukumbu ziko ofisini. Kinacholalamikiwa kwenye ile nyumba katika fedha ambazo ziliingia katika mauzo ya ile nyumba milioni 10, watu wamekwenda pale wamegawana. Na mwenyekiti unaona watu wanapiga pasu. Ile nyumba uamuzi ulitolewa iuzwe ili pesa zitumike kwenye kampeni. Watu wameenda kupiga pasu. Na mwenyekiti unajua sio hizo tu. Tulikuwa na nyumba Iringa. Kule Isimani kuna kijiji kimoja kinaitwa Kihorogota na kingine Mangawe. Nyumba zile zimekwenda na maji. Iringa tulikuwa na kiwanja katikati ya mji eka nzima hakipo. Ushanielewa bana? Sumbawanga tulikuwa na nyumba mpaka imevunjika mpaka chini. Mwenyekiti upo, baraza la wadhamini lipo, na ndio maana tumevunjilia mbali baraza la wadhamini. Baraza la wadhamini la kuandika cheki tu kumpa mwenyekiti hela la nini kama alisimamia mali za chama? Tuna nyumba ziko pale Mpanda na zenyewe zinaelekea kuanguka, zina wapangaji, haijulikani hela inakwenda wapi. Ushanielewa bwana? Sasa hivyo vitu, yani ukiniambia una chuki binafsi, nataka unieleze Unieleze kwamba tukae kimya kuhusu hivi vitu, alafu tunajitapa sisi ni viongozi, alafu tunasimama majukwani tunaikaripia CCM kwa ufisadi. Yani ni kichwa kibovu tu ambayo kinaweza kafanya hilo. Hilo ndio shtaka lake la kwanza. Tunataka tuambie hivyo vitu vimekwenda wapi. Lakini shtaka la pili, tangu amechaguliwa mwaka 2000 na 2000 mpaka sasa hivi ziara ni Kigoma, Vunjo. Hata akienda Vunjo hawezi kupita hapo Kibaha mkoa wa Pwani au akapita Korogwe mkoa wa Tanga. Chama hiki ni cha kitaifa.
Tangu 2010 mpaka sasa hivi miaka
22 unaenda 23.
oh, mbona mingi hivyo? Kwani katiba yenu haina ukomo?
Ndio tunataka tueleze. Katiba yetu anaweza akachaguliwa kwa mwenyekiti kadiri ambavyo mkutano mkuu utapenda.
Kwa nini ukomo?
Lakini sio sasa wewe unapendekeza marekebisho ya katiba. Wewe tulia kwanza na hilo swali. Umeelewa?
Haya, twende.
Ueleze kwa kituo, kwa sababu sasa hivi hapa niko na kueleza hizo tuhuma zake.
Haya, nakusikiliza.
Kwa hiyo sikiliza moja baada ya nyingine.
Twende. Haya, sawa sawa.
Nimekueleza kwanza kuhusu haya mambo ya mali za chama.
Sawa.
Na kitu ambacho nilitaka kusahau ni kwamba CAG, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, na hapa naiongea ofisi kubwa sana ambayo imetajwa kwenye katiba ya nchi ili uweze kujua. Amefanya ukaguzi maalum wa hizo mali, amekuta kuna mashaka, na tumeshamwandikia nani mkurugenzi wa TAKUKURU ainvestigate hili jambo na hatua achukue. Kuna fedha za chama zinakusanywa zinapotea tu, haziingii. Sasa usiseme kwamba eti tumeanzisha chama cha siasa cha kuchukua nchi alafu tunafanya mambo kiholela tu ambayo hata kwenye familia tufanye. Sasa hilo tunataka kwenye mkutano mkuu alieleze. Lingine sasa, kwa sababu umenikata na nalirudia la pili, chama hiki ni cha kitaifa.
Ndio, rudia mkuu. Naam.
Chama hiki sio cha Vunjo peke yake au Rombo peke yake. Sasa wewe huwezi kuita waandishi wa habari pale Ilala, unafanya vikao na waandishi wa habari, unaongea hoja nzuri sana, sawa, si hatukatai. Unaishia tu kusema maaskofu wamepokea hotuba yangu vizuri sana, mashehe wamepokea hotuba yangu vizuri sana, sawa. Sasa hao mashehe na maaskofu kura ngapi hizi za kutupa urais? Hao mashehe na maaskofu hawa ambao mimi nawapenda na nawaheshimu sana, ni kura ngapi hizi za kutupa mbunge au za kutupa diwani au mwenyekiti wa kijiji au serikali za mitaa? Au anataka kutuambia kwamba anataka hawa mashehe na maaskofu wake wanaomsifia waingize siasa za NCCR makanisani na msikitini? Tunataka chama kiende kwa wananchi, kwa sababu lengo ni chama kipate wenye viti wa serikali za mitaa, wa vitongoji, kipate madiwani, kipate wabunge na kadhalika. Aliachiwa chama kikiwa na wabunge 19. Sasa hivi hakuna mbunge hata mmoja. Aliachiwa chama kikiwa na madiwani zaidi ya 200. Sasa hivi kina madiwani watano tu, sio wanne Kigoma pale. Sasa lazima ujiulize, chama kinapaa au kinashuka? Kama kinashuka, kama wewe unataka kufanya siasa, huwezi kukubali kushuka nacho. Mimi Selasini na wengine tumekataa. Na lazima ujipime sasa, kwa miaka 22 chama kinashuka tu, unaendelea kubaki tu kujiita mwenyekiti, chama kinashuka tu. Heshima yake angesema jamani, imetosha, leteni mtu mwingine mwenye akili tofauti ili tuweze kusonga mbele. Umenielewa? Na tulia, nataka kutajia mashtaka yake yote. Umenielewa?
Tulia.
Kwa sababu wewe unakuwa na kiherehere alafu matokeo yake unakuja kusema oh, sasa wewe una matatizo binafsi. Nataka kueleza yani matatizo binafsi.
Anakusikiliza Selasini.
Haya, jambo lake la tatu ambalo tunataka atueleze. Wewe unafukuza tu watu kinyume cha katiba, unafukuza tu makamishna, unafukuza tu chama cha kufukuza fukuza, na unafukuza watu wenye uzoefu. Yaani watu ambao una uwezo wa kufanya nao kazi wakinue chama ndio unafukuza. Ukienda pale makao makuu sasa hivi utakuta vijana saizi yako ambao historia ya chama kama ulivyosema Selasini anajulikana tangu amekuwa mbunge, hawajui wale hayo mashamba na nyumba nilizokutajia hawazijui. Kwa hiyo hata mimi nikizitaja sasa hivi hapa wanaona kitu cha ajabu. Umenielewa? Kwa sababu yani yeye ameweza kufaulu kuweka watu wageni ili anachokifanya kionekane ni yeye kafanya. Hata ile nyumba pale Ilala tuna nyumba mbili pale za ofisi.
Okay.
Wako vijana wanasema ni za kwake, ametupa kwa hisani. Lakini sisi tunajua kwamba zile nyumba ni nyumba za chama.
Ilipo ile makao makuu ya chama.
Makao makuu leo.
Okay.
Haya, shtaka la nne tunasema kwamba yani sisi NCCR Mageuzi tabia yetu na mila yetu ni kumaliza mambo mezani. Sasa tukiangalia mahusiano ya kwake na vyama vingine na hata na chama tawala yanatutia shaka, na mengine na mengine na mengine. Sasa mimi nakuuliza, katika hayo niliyokuambia, kuna jambo la binafsi hapo, kuna jambo la Selasini hapo, kuna jambo la kunyang'anyana kitu hapo. Hapo ni swala la principle, au niamue kukubaliana na haya yanayoendelea ajabu ajabu, au nikubali kusema hapana jamani, tunaenda vibaya. Sasa kama nilivyokuambia, mtu mwenye busara akiambiwa unaenda vibaya kwenye vikao, ushanielewa, anakubali, anaomba radhi, anasaidiwa, safari inaendelea, au anajiuzulu.
Sawa sawa.
Haya,
Kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi, Mbatia alikuwa anamaliza uongozi wake lini?
miaka mitano ina maana miaka mitano ina maana 2025.
Nimekuuliza hivyo Selasini kwa sababu niliona juzi wamezungumza, wewe umezungumza jana, sasa wao walizungumza juzi. Wakasema kwamba ilikuwa Mbatia amalize uongozi wake mwaka kesho, lakini wakaamua iwe mwaka ujao 2023. Nadhani kama mwezi wa tatu kama nitakuwa sijakosea. Kwa waliraise hoja pale kwenye ile press kwamba mlishindwa nini kuvumilia hichi kipindi kifupi kilichobaki.
Hivyo unaweza ukavumilia ubadhirifu ukawa unakaa nao tu hivi.
Ndio nakuuliza wewe unaniuliza mimi.
Yaani mimi nakuuliza kwa sababu kuna maswali mengine ambayo una majibu. Yaani na ninachokuambia ni kwamba hatuwezi kuvumilia ubadhirifu.
Mimi nataka wewe unijibu.
Hatuwezi kucompromise na katiba kuvunjwa. Katiba ni mwongozo ambao lazima tuishi nao. Yaani kufanya namna hiyo ni sawa sana na wewe kama Mkristo unasema eti wewe huwezi kumvumilia shetani tu sasa hivi kwa sababu Jumapili utaenda kanisani. Hii unaweza kuniambia kitu kama hicho kweli? Kwamba sasa hivi hapa nimvumilie shetani anipeleke kwenye dhambi kwa sababu eti au asubuhi nitakwenda kanisani? Hii biashara hapana. Yaani hiyo ni thinking ya kitoto kabisa. Kwamba yani hata serikalini rais amvumilie mtu mla rushwa kwa sababu atastaafu baada ya mwezi mmoja. Yaani wewe uende ukakwapue serikalini au ukafanya ubadhirifu wowote wa namna yoyote serikalini, eti serikali kuvumilie kwa sababu umebakiza wiki moja ustaafu. Hii akili gani hii jamani? Na wana mageuzi tunaotaka mabadiliko kweli, tunakuwa na akili za mgando namna hii. Hii kweli tunapewa nchi na akili mgando hivyo?
Sawa. Na nikuulize matatu ya chama then tutasogea kidogo kuzungumza mambo ya kitaifa Mheshimiwa Selasini. Moja nalotamani nianze nalo ni dai jingine ambalo linatoka kwa sababu kwanza tuanzie hapa. NCCR Mageuzi kuna mpasuko? Niambie ndio au hapana?
Nimesha kuambia hapana.
Hapana, hakuna mpasuko.
Kwa sababu kuna watu wako ofisini wanafanya kazi, kuna watu wanaoita mahotelini kuongea na nyinyi. Sasa hiyo tu inakupa picha halisi kabisa kwamba yani walio ofisini ndio chama na walio huko mtaani wanapiga piga dadada zao mtaani.
Okay.
Sasa wewe usitake kusisitiza kwamba kuna
Nilitaka nianzie hapo maana ili nipate gia kwenda huko kwenye swali linalofuata. Kwa maana hiyo kwamba kuna kundi linalodai kwamba ninyi mlioko ofisini mnafadhiliwa. Hizi tuhuma zina ukweli?
Wewe waambie wakupe ushahidi, kwa sababu anaye raise hiyo pointi, umenielewa, ndio anabeba ile burden ya proof. Wao wanasema kwamba lile kundi linafadhiliwa, mkamate hapo pehe, nani analifadhili bwana? Hebu tueleze kidogo, hebu tupe ushahidi, nani alifadhili? Kwa sababu kutamka ni rahisi tu kutamka. Mimi naweza nikatamka wewe hapo ni mwizi, lakini mtu mwenye akili ataniuliza, ehe bwana, aliiba wapi? Alikamatwa na nani? Arabi ilifunguliwa wapi? Iko kwenye kituo gani?
Sasa wewe huwezi kwenda na akili zako, unaambiwa wale wanafadhiliwa, alafu unaisha hapo hapo, unafunga habari, unarudi ofisini. Mfuate, mwambie anafadhiliwa na nani, hebu tupe ushahidi. Kwa sababu ukija kwangu ukisema kwamba wanafadhiliwa, jibu ni very simple, hapana.
Okay.
Huo ni uongo, huo ni uzushi. Umenielewa? Na kama mimi nakupa challenge na uwapeleke challenge, wasimame hadharani waonyeshe ushahidi kwamba hawa wanafadhiliwa na mtu fulani. Na hata kama watahitaji ofisi yote ya serikali, waseme kwamba hii ofisi ya serikali ndio inayowafadhili, ushahidi ni 1 2 3 4 5, ili na ile ofisi iweze kupata nafasi ya kujibu. Lakini sio tu kusimama kwa sababu umeona fahari kuzungumza, na unajua ukizungumza mwandishi wa habari atapokea na atasema tu, unaamua kuwa character assassinate watu. Never.
Una mpango wa kugombea nafasi yoyote NCCR Mageuzi?
Hapana. Hapana.
Kwenye siasa zako ubunge utagombea
Ndio.
NCCR Mageuzi pale pale Rombo?
Ndio. Inategemea. Huwezi yani unavuka mto, unavuka maji baada ya kukaribia mtoni. Lakini mimi nimekujibu ndio kwa sababu hakuna mwanasiasa ambaye yani yeye kazi yake ni kusema tu. Mwanasiasa ana ambition zake. Mimi nimeusikia watu wengi wanafikiri kwamba mimi hapa huu mgogoro ninawania kuwa mwenyekiti wa NCCR. Never, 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 never. Kwanza sikiliza nikuambie. Sasa hivi anayekaimu kiti cha Mbatia anaitwa Ambari Hamisi. Ni makamu mwenyekiti wetu Zanzibar.
Naam.
Wala sio Selasini. Selasini anaongea kwa sababu anafahamika. Na mimi sitaacha kuongea, na nashukuruni kwa kunipa nafasi ya kuongea. Na sitaacha kuongea.
Okay.
Nitaongea sana tu. Na kuhusu mageuzi na jinsi tunavyokwenda nini, nitaongea sana tu kwa sababu kuna mambo ambayo mimi nayaona lazima vyama vya upinzani tuyarekebishe ili tuweze kwenda mbele.
Sawa sawa. Sasa all in all, yote kwa yote, tukiwa tunamaliza haya ya NCCR Mageuzi, unadhani muafaka na amani itarejea kwenye chama
Mia mia, kwa sababu wenye chama wanaenda kupelekewa huu mgogoro na wataamua tu chochote.
kwa kumtimua Mbatia au kwa Mbatia kubaki?
Nimekuambia mkutano mkuu una uwezo wa kufanya mambo mawili. Una uwezo wa kupatanisha na una uwezo wa kukata pale ambapo pana shida ukaondoa na tukaendelea.
Okay.
Sasa wewe using'ang'ane tu, nimekwambia shida ya wengi na wewe mmoja wapo ni kwa sababu haya hayajawahi kutokea. Na nimekwambia tangu mwanzo, ukiona kwenye chama cha siasa haya yanatokea, uje chama hicho kimekomaa. Kwa sababu viko vyama vingi wanachama wake wanaburuzwa tu, viongozi wake wanaburuzwa tu.
Okay.
Sisi NCCR hapana.
Kama kipi?
Mimi siwezi kukuambia. Siwezi kukuambia.
Unajua Selasini wewe mjanja sana shida.
Mimi siwezi kukuambia. Lakini we mimi siwezi kukuambia.
Hakuna wapi ya wana.
Siwezi kukuambia.
Au nikutajie vitabu cha
Wewe sikiliza, ngoja nikwambie. Wewe ni mwandishi wa habari. Hujawahi kupita mtaani huko ukaongea na wanachama wa vyama vya siasa hivi, hata CCM, ukasikia manunguniko, wananungunika dhidi ya maamuzi ya chama chao. Kwa mfano kama leo nimekutana na mtu mmoja anasema CCM jamani, hiki chama changu hiki, hii tozo hii inatusumbua, hii tozo hii chama changu isipoangalia hii, sijui walifanya fanyaje. Hayo ni manunguniko.
Okay.
Lakini na aliyekuwa ananiambia hivyo, alikuwa ananiambia hivyo sio mtu mdogo.
Mtu mkubwa.
Ni mjumbe wa halmashauri kuu. Sasa unashangaa, sasa huyu mjumbe wa halmashauri kuu si kuna vikao? Kwa nini usiende ukalisemea kwenye kikao na uje kusemea mtaani tunakunywa supu mwika nani hapo panaitwaje mwika hapo makaburini hapo tunakunywa supu, unaanza kulalamika hapa, I say sisi chama kisipoangalia supu, kisipoangalia nani, kisipoangalia itozo hapa itatumaliza kabisa. Wewe ni kiongozi, piga simu mwenyekiti wako mweleze, piga simu katibu wako mweleze. Haya manunguniko nunguniko huku mtaani ndio yanaleta mgogoro. Hivi wewe kwani hujasikia CCM ikilia na mpasuko? Kipindi kile wanapambana Lowassa na Kikwete, hukusikia? Hukusikia mipasuko?
Lakini hawakufikia hatua yenu sasa.
Unasema hatua yetu kivipi?
Kwani wao walimng'oa mwenyekiti?
Ngoja nikwambie, hawakufanya kwa sababu CCM ni chama ambacho dola iko nyuma yake.
Okay.
Umenielewa? Na ndio maana watu kama hao wakizungumza, kwanza kabla hawajazungumza dola inakuwa imeshajua kwamba kuna mtu anazungumza zungumza pale, kwa hiyo inakwenda na mkandamiza chama.
Okay.
Umeelewa? Lakini sisi, yes, hatuna dola, sisi tunapambana wenyewe tu.
Una mpango wa kuwa na dola kweli?
Sasa unafikiri chama cha siasa kinaanzishwa kwa sababu gani bwana? Kwa sababu ya na kuambia kuna vyama vimeanzishwa duniani miaka 70 havijashika madaraka, vinajitengeneza, vinakuja, vina kama nyoka, gamba linafumuka, linarudi, linafumuka, linarudi.
Sasa miaka yote hiyo 30, lakini
Ushanielewa? Cha msingi uniulize, cha msingi ambapo nimekisema jana, viongozi wote wa siasa, na hii rekodi vizuri, nasema hii rekodi vizuri, kosa kubwa sana la viongozi wa Afrika na vyama vyao ni kitu kinaitwa leadership succession. Unamsimamisha mwenyekiti wa chama, unamwambia wewe umeongoza hiki chama miaka 20, unafikiri mwenyekiti ajaye baada ya wewe ni nani? Hana. Yaani anataka kuongoza chama mpaka afie madarakani. Sasa huwezi kufanya namna hiyo. Ushanielewa? Vyama vya wenzetu ni kwamba vinajua. Kwa mfano mimi natoa mfano sana NC. NC hapo Ramaphosa akiondoka, NC wanajua next ni nani. Na kuna vyama kama hivyo duniani. Ushanielewa? Sasa sisi tusipofikia hapo, tukafikia mahali kwamba ni lazima walioanzisha vyama wakae mpaka wafie madarakani, aisee, huo ni ujinga mkubwa sana. Ndio maana mimi nawaambia Watanzania, hata kama Mbatia asipoondoka kwa sababu ya mgogoro huu, akaondoka kumaliza muda wake mwaka 2023, vijana wajitokeze wagombee nafasi za uongozi kwenye vyama. Kwa sababu kitu kinachosumbua ni kuwa na mabaraza ya vyama very weak pale NCCR. Yaani unakuta una halmashauri kuu ambayo wajumbe wake ni walinzi wa ofisi,
bwana we.
watumishi wa ofisi, dereva. Sasa wewe una huyu dereva anakuendesha, alafu ni mjumbe wa halmashauri kuu, unategemea kuambie nini? Huu kijana ni office cleaner, alafu ni mjumbe wa halmashauri kuu. Halmashauri kuu ni think tank ya chama. Sasa moja kati ya makosa tunayoyafanya, na ndio maana nimekuambia hapa, shika vizuri ili washauri wenzangu na Watanzania kwa ujumla, ni wale ambao wana uwezo kutojitokeza kufanya chochote, wanabaki wanalalamika. Matokeo yake wasio na uwezo wanajitokeza kushika zile nafasi zao. Sepite inatakiwa ukiwa na kamati kuu, ndani ya ile kamati kuu yoyote ndani ya kamati kuu ana uwezo wa kuwa mwenyekiti wa chama. Au una halmashauri kuu, yeyote ndani ya halmashauri kuu anaweza kuwa mwenyekiti au akawa chochote kwenye chama. Ndio maana vyama vyote, mimi natoa wito wa vyama vyote, CCM na wenzangu wengine wa upinzani, kama tunataka kusaidia hivi vyama, tuhamasishe na kuhakikisha kwamba wanaochaguliwa kwenye mabaraza ya vyama, kamati kuu, halmashauri kuu, mkutano mkuu, ni watu wenye uwezo, ni watu ambao wana uwezo wa kutengeneza sera na kuzitafsiri. Hata kama sio kutengeneza kwa maana zinatengenezwa na wataalamu, ni watu wana uwezo wa kuzitafsiri, ni watu ambao wana uwezo, yani wanakiona mbali. Narudia, kosa kubwa la sisi viongozi wa vyama na hata na wa serikali ni kutotengeneza mkakati wa huo wa nani anayefuata, nani, leadership succession. Yani viongozi wanakuja tu kwa kushtukiza. Ni kama nani marehemu rais aliyepita wa nchi yetu Magufuli, kuna wakati alisema kwamba mimi niliona kama ngekewa imenidondokea tu. Haipashi kuwa ngekewa. Haipashi kuwa ngekewa. Yaani watu kwa mfano CCM wanapaswa kujua baada ya Rais Mheshimiwa Samia kumaliza muda wake ni nani atakayefuata. Sio wanakwenda kwenye kura za maoni.
Watu rundo wanachukua fomu. Ukishaona watu rundo wamechukua fomu 10, 20, hujua hakuna utaratibu. Yaani hapo ni kubahatisha. Yaani hapo ngekeo itamwangukia na matokeo yake itamwangukia hata asiyestahili. Na kwenye vyama ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ondoa hiyo kitu unasema kwamba labda Selasini msimamo wake sasa hivi anataka uwenyekiti wa chama. Ondoa kabisa. Mimi msimamo wangu ni kwamba nataka chama kiongozwe kama ambavyo tulikubaliana, moja. Lakini nataka chama kifanye siasa. Umenielewa? Nataka chama kifanye siasa na tutawaongoza vijana kufanya siasa kama zamani.
Kwako
Zamani hatukuanza na mikutano hiyo unaona mingi na ina nani inachukua watu wengi chungu nzima. Zamani tulikuwa tunafanya siasa kama Mheshimiwa Mbowe alivyotoka magereza. Unakumbuka mzee nani Mbowe alivyotoka magereza alifanya nini? Unakumbuka? Alienda Kariakoo. Akawa anatembea mitaa ya Kariakoo, watu wanazunguka anaweka neno. Akatoka kaenda Temeke, watu wanamzunguka anaweka neno. Akatoka kaenda Kawe, watu wakamzunguka kaweka neno. Akaenda Arusha hivyo hivyo. Sasa lazima viongozi wakubali kuwaendea wananchi kwenye grassroots. Tena kwenye mikutano ya hadhara saa nyingine tunapoteana tu, kwa sababu ukiitisha mkutano wa hadhara watakuja wasio na vyama, watakuja wa CCM, watakuja na wakwako. Tena wale wakwako wanaweza kuwa wachache zaidi kuliko wale wengine. Alafu wanakuangalia hivi, unaongea vizuri sana, wanaondoka. Ndio maana mimi hata kwenye kampeni zangu za ubunge sipendi sana mikutano ya hadhara.
ulitumia mbinu gani?
Mimi ni nyumba kwa nyumba, pikipiki yangu, usinione hivi, mimi ni dereva mzuri sana wa bodaboda.
Bwana,
Kwa hiyo mimi sikianza kampeni ni bodaboda yangu iko nzima, natafuta na msaidizi wangu naye anakuwa ya kwake, pi hivi tu.
nyumba kwa nyumba.
Taa kwa mtaa.
Kondo siri ilikufanya ukashinda pale.
Yako mambo mengi, lakini nimeshakuambia kwamba Rombo usifikiri unachaguliwa kwa kelele nyingi. Wala usifikiri unachaguliwa kwa sababu ya fulani.
Ndio.
Unachaguliwa kwa sababu wananchi wamekupima na wamekusikiliza na wakaona unawafaa.
Nilitaka nitoke hapo kwenye chama lakini nikapata swali hapa la nyongeza la mwisho kabisa ilitakuwa kuhusiana na mambo ya chama NCCR.
Wewe huwezi kumaliza, uliza tu.
Namaliza. Unaona kuna haja ya wewe kwenda kutengeneza hoja ya marekebisho ya katiba ya NCCR ili mwenyekiti awe na ukomo?
Sasa kuna mambo ambayo unaniuliza alafu utasababisha nitoe siri za chama. Liache tu.
Zitoe.
Wewe subiria, tunafanya mkutano mkuu. Katiba yetu tunataka pia kuifanyia marekebisho makubwa sana.
Okay.
Na tunahisi kwamba hata mambo yaliyosababisha tukashuka chini na haya mgogoro ni pamoja na katiba. Sasa hivi katiba yetu iko kwa wataalamu inapitiwa na tunafikiri kuna marekebisho kadhaa yatakuja.
Sawa. Tuzungumze mambo ya kitaifa sasa, Mheshimiwa Selasini. Sasa ulizungumza mwanzo, sikutaka nikuulize sana mengi pale, nikataka tumalize kwanza hayo ya chama ili twende kwenye mambo ya kitaifa kuhusiana na tozo na kupanda kwa gharama ya maisha. Wewe ni mwanasiasa, pasi na shaka uko kwenye mitandao unaona, lakini pia unafuatilia mambo yanavyoendelea nchini kwetu. Nini kauli yako?
Tozo. Nasikia vijana tozo. Mimi ninachoamini, sheria iliyoanzisha hizi tozo za miamala ya elektroniki haikufanyiwa utafiti wa kutosha, na inawezekana wataalamu wa uchumi na kodi hawakuhusishwa, kwa sababu kodi yoyote lazima kodi kwa kitu chochote lazima kuwa na hakika kwamba ile kodi haitakuwa dabu, haitakuwa mara mbili. Lakini kodi inatokana na bajeti ya serikali iliyoipeleka bungeni. Serikali inapopeleka bajeti kwamba itatumia kiasi fulani, vile vile inatengeneza maoteo ya namna ambavyo itapata hizo pesa. Kwa hiyo kodi yoyote unayoweka kwenye bidhaa lazima uwe umefanya utafiti kwamba hayo maoteo yako hayo yataleta kitu. Maanake unasema hivi, naweka tozo kwenye hii miamala kwa sababu ninategemea Kwamba kwa mwaka hii kodi itaniingizia bilioni 60. Umeelewa? Na ndio maana hiyo pesa unaifactor kwenye mipango yako ya maendeleo, unaingiza kwenye barabara, kwenye shule, kwenye nini. Sasa ukienda hovyo ukafanya maoteo ambayo hayataleta hiyo kodi, maana yake ni kwamba bajeti yako lazima itayumba. Sasa unamlipa mwalimu mshahara, ule mshahara umeshaukata kodi ambayo inaitwa pay as you earn. Ule mshahara unaingia benki. Yule mfanyakazi akienda kuchukua ule mshahara benki, benki wanamtoza. Au yule mfanyakazi akiamua kutumia kitu kinaitwa sim banking, akichukua pesa benki akiweka kwenye simu yake, benki wanamtoza. Na akitoa kwenye simu yake akiamua kutumia simu nayo kama ni M-Pesa sijui nini, inamkata. Sasa ni vurugu mechi, utafiti haukufanyika. Kwa hiyo hizi tozo sio kwamba zinaumiza tu nani wananchi, na zimeshawaumiza sana, zinaumiza serikali kwa sababu lazima zitayumbisha bajeti ya serikali, na zikiumbisha bajeti ya serikali manake zitaumiza wananchi, kwa sababu yale matumaini ya serikali ya kufanya jambo kwa kutumia zile fedha yatakwisha. Kwa hiyo mimi kama mtu ambaye nilishawahi kuwa mbunge, lazima tutoke hapa. Na namna ya kutoka hapa ni kukubali serikali kurekebisha hiyo sheria kwa kwenda bungeni na kufanya kitu kinaitwa mini budget. Wanaweza wakapeleka hiyo sheria bungeni, wakapeleka mapendekezo mapya, wakayarekebisha, vinginevyo wataumiza sana wananchi. Iko kodi ambayo tozo ambayo wanataka kuweka kwenye kodi za nyumba. Sasa mimi ninachosema utaratibu uwekwe ili kodi hiyo iwahusishe wamiliki. Sababu huyu huyu ambaye ametozwa kwenye mshahara, akatozwa kwenye sim banking, akatozwa kwenye muamala, anakuja kutozwa tena kwenye kodi ya nyumba hapa. Yaani sikiliza, unakamua ng'ombe au unakamua mbuzi, mwishoni utakamua damu. Au utakosea uamue kukamua na madume. Sasa madume yatatoa maziwa wapi? Kwa hiyo hizi tozo hizi na nini, pamoja na nia nzuri ya serikali ya kutafuta pesa kuhudumia watu wake, lakini mimi always nimekuwa na msimamo kwamba tutapata shida sana nchi hii kufikiria kwamba tunaweza tukapata maendeleo kwa kutumia kodi. Ni lazima tufanye industrial revolution na agricultural revolution. Tufanye mapinduzi ya kilimo na mapinduzi ya viwanda. Ni lazima kilimo chetu kiwe cha kisasa, na kutokana na kilimo tutengeneze malighafi ambayo itaingia viwandani. Lazima kilimo chetu kisiishie kwenye kulima na kuuza tu. Umeelewa? Kuwe na viwanda vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikasaidia kilimo. Nilisema bungeni kwa mfano, machungwa haya yanaozea pale Muheza na pale Segera kama naenda kwangu Moshi. Lakini kupata kiwanda kidogo tu cha concentrate ukiweka pale kitasaidia wakulima wengi sana. Hata maeneo wanaolima maembe na vitu kama hivyo, watu wakalima kwa bidii na nini. Haya mahindi haya, wakati mwingine tunalima tunakosa nani ya mahindi. Mahindi unaweza ukatengeneza unga, sembe au dona na ukauza wakati tayari ishakuwa ishatengenezwa. Mahindi haya unaweza ukatengeneza mafuta ya kupikia kama vile alizeti. Mahindi haya yakiwa mateke unaweza ukatengeneza maziwa. Vitu vingi tu unaweza ukatengeneza chakula cha mifugo. Lazima tuende huko.
Twende kwenye mapinduzi ya viwanda. Na hili wazo limezungumzwa sana. Magufuli amejaribu kulisema sana marehemu Magufuli. Matokeo yake watu wakamcheza shere, wakawa wanahesabu vyereani vitano kiwanda, sijui fundi viatu wawili watatu kiwanda. Lakini wazo la kuwa na mapinduzi ya viwanda na mapinduzi ya kilimo litasaidia sana kuondokana na hizi tozo ambazo zinaumiza watu.
Ili la bundles kwenye simu umefuatilia kweli? Maana naona una simu janja.
Na kuambia hivi, ni maumivu makubwa. Wenzetu hapo Kenya kwa mfano, kitu kimoja tu ni kwamba si unanunua muda wa maongezi wa wiki. Sasa ukishapewa ule muda, ile tarehe uliyoambiwa huu muda utaisha, hata kama ule muda haujaisha, wanakata, wanabaki na muda wako. Kwa hiyo lazima ununue mwingine. Lakini wenzetu Kenya, yani ukinunua muda kama ni wa wiki au mwezi, mwezi ukiisha, kama bado bando lako lipo, wana carry forward, unaenda nalo kwenye mwezi unaofuata, unaongezea, unakwenda. Sasa ule ni wizi. Sasa Waziri Nape hilo alioni, si aige hata kwa wenzake Kenya jamani. Na bando kweli, mimi nashangaa. Zamani mimi nilikuwa naweka bando 10,000, natumia hata mwezi unakwenda. Sasa hivi umalizi. Sasa mimi sio mtaalamu, sina uwezo wa kugundua kwamba wamefanya nini, lakini ni ukweli. Kuna kitu kinaendelea. Wananchi wanaumia sana. Hebu rais anajitahidi kuzungumza kuhusu welfare, ustawi, maendeleo ya watu wake, lakini mimi niseme tu kwamba labda watu wake hawajamueleza kwamba watu wa huku chini wana manunguniko, na mara nyingi sana watu wa huku chini wakinungunika wanayumbisha nchi.
Ukanikumbusha nikupe nafasi. Hebu chambua kidogo uongozi wa Rais Samia tangu ameingia madarakani ukilinganisha na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Sasa kwanza hawawezi kufanana kwa sababu yule ni Magufuli na huyu ni Samia.
Haya, tumzungumzie.
Sasa hawawezi kunani, hawawezi kufanya. Lakini ukiangalia kwa kipindi kifupi ambacho rais ametuongoza, ni kwamba tunakwenda vizuri tu, kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kufanyika yanafanyika. Na kubwa zaidi mimi naloliona, na mimi namuombea Mungu alifanikishe, na alifanikishe kweli kweli, hili naliombea kabisa, ni hii kauli yake ya maridhiano na katiba mpya, kwa sababu ni vizuri akalisimamia wakati tukiwa na amani. Na sasa hivi hili limeshavuka mipaka, sio la vyama tena. Sisi kama unavyojua, sisi NCCR tulianza nalo mapema sana. Kwa taarifa yako, NCCR ilikuwa National Committee for Constitutional Reform, kamati ya kitaifa kwa ajili ya mabadiliko ya katiba. Baadaye ndio tukabadilika tukasema National Convention for Construction and Reform, chama cha ujenzi na mageuzi. Unaona? Kwa hiyo hiki kilio cha katiba kimeshavuka mipaka. Hakuna chama sasa cha siasa kinachoweza kusema kwamba hili ni letu wenyewe au sisi ndio tunapambania. Hili ni la Watanzania. Na ukweli kama rais anataka aache legacy, akumbukwe milele, ni katiba ya nchi. Mimi namuomba sana, ameshaonyesha nia, sasa aitekeleze, kwa sababu hakuna legacy ya madaraja wala legacy ya barabara za juu kama hii ya Ubungo. Unajua kwa nini? Anaweza akaja rais mwingine kijana tu baada ya miaka 20 mingapi akavunja vunja yale madaraja yale, njia ikapita upande mwingine, au akaweka barabara za chini. Kwa hiyo sasa akivunja, ina maana na legacy yako imeondoka. Lakini katiba haifutiki. Reference sasa hivi ukienda kusoma siasa utaambiwa kabisa kwamba waliotengeneza katiba ya mwaka 77 Pius Msekwa, utakuta iko pale. Na hata ikitokea hatunaye ataendelea kutajwa. Kwa hiyo mimi namuomba mama, kama anataka kutengeneza legacy, Wasimdanganye watu wake akafikiri kwamba atatengeneza legacy of course mambo mengine lazima yafanyike katika nchi. Kwamba anamalizia standard gauge nani railway, jambo zuri tunaliombea. Kwamba anamaliza vituo vya afya na anaongeza vingine. Sasa utakuwaje rais usiangalie huduma za jamii? Sasa wewe rais gani utakuwa? Hizo wananchi wanalipa kodi, si watakuhoji? Kwamba anatengeneza barabara kwenye miji ya manispaa na miji mikuu na TARURA inapewa pesa kwa barabara za vijijini, jambo zuri na liendelee na nini na nini. Lakini jambo la katiba ni jambo la muhimu sana sana sana. Hebu rais aliangalie hapo. Yeye ni mama wa taifa kweli, lakini atakuwa ni mama kweli ambaye ni msikivu.
Tupiteje sasa Selasini? Turekebishe au tupate?
Mimi mawazo yangu nilishayatoa. Mimi nilisema hivi, tuna mawazo ya kamati ya Nyalali, tuna mawazo ya Jaji Kisanga, ile tume ya Jaji Kisanga, tuna mawazo ya Warioba, tuna mawazo yaliyotokana na bunge la katiba ikazaa katiba pendekezwa. Sasa tuna kikosi kazi. Umeshanielewa? Sasa haya yote mawazo haya yamewahusisha wananchi, yachakatwe. Mimi sioni tena haja ya kurudi kwa wananchi, wala sioni tena haja ya kusema kwamba turekebishe kifungu kimoja kimoja kwenye katiba, sababu wananchi wameshatoa mawazo yao, yachakatwe. Na mimi ninachoshauri tu, wakati wa kuchakata, wanasiasa wasihusishwe, wote wa CCM na upinzani wasihusishwe. Katiba ni wananchi, watafutwe wataalamu wa mambo ya katiba na nini, wachakate. Wakishachakata version itakayotoka waipeleke kwenye vyama, vyama viisome, kama kuna marekebisho kuna nini, watoe maoni yao, yarudi. Umeshanielewa? Yarudi, yatazamwe tena, ndio yaingizwe. Unajua kwa nini nimekwambia wanasiasa wasihusishwe? Bunge la katiba lilivunjika kwa sababu ya wanasiasa. Kila
Walitoka wengine.
hao wanataka kuvutia upande wao, kila hao wanataka kuvutia upande wao. Haitawezekana.
Kipi kianze kati ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya?
Ukiuliza swali la namna hiyo, mimi nitakushangaa tu. Ni sawa sawa na kuuliza
Unajua kwa nini nimekuuliza? Unajua kwa nini nimekuuliza Selasini?
umeniuliza kwa sababu kuna chama ambacho kinazungumza habari ya tume ya uchaguzi.
Yes, uko sahihi.
Umenielewa? Lakini wewe unajua kabisa kwamba tume inapatikana ndani ya katiba.
Ndio nitaka sasa nisikie mawazo yako.
Tume huru ya uchaguzi iko ndani ya katiba. Sasa wewe utasemaje kwamba ni kama swali la yai na kuku. Ipi ianze, kuku au yai? Sasa yai siliko tumboni kwa kuku jamani. Umeelewa? Sasa mimi nakwambiaje? Mimi kwa maoni yangu na ombi langu kwa rais, tupate katiba. Mimi sijaibeza hata siku moja hii task force ya rais. Sijaibeza hata siku moja. Sababu inaongea na wale wenyewe ambao walishughulika na hili jambo. Hii task force ilikwishaongea na Warioba ambaye alikuwa na ile tume ya Warioba. Ilishaongea na wanasheria wa serikali wastaafu. Ilishaongea na majaji. Ilishaongea yote hayo. Sasa mimi ninachosema, kama ni kuongezea nguvu hiyo, kama ni kupata wataalam wakasynchronize, wakachakata hayo maoni pamoja na yale mengine yote ambayo yakishajadiliwa, ni jambo la heri. Na ni msimamo wetu sisi NCCR, kwa sababu hiki kilio hatukianza leo, tumekianza siku nyingi.
Sawa, Mheshimiwa Selasini, mimi nimemaliza.
Asante. Mimi nakushukuru sana. Barikiwe sana.
Nashukuru sana. Mtazamaji, tumekuwa na mbunge wa zamani wa jimbo la Rombo, Joseph Selasini. Ni miongoni mwa wanasiasa mashuhuri na wengi mlikuwa mfahamu kwa historia ambayo ametueleza hapa katika siasa. Hakika tunaweza tukamtaja miongoni mwa wanasiasa ambao hekima, busara na ujuzi pia alionayo inatakiwa kutumika kwa ajili ya faida ya vizazi Vijavyo na vilivyopo. Mimi naitwa Gilbert Boniface, asante sana kwa kufuatilia. Nyuma ya kamera alikuwepo Joseph pamoja na Joseph wa Global, Joseph wawili hapa. Nashukuru sana, hakikisha kwamba una subscribe Mwana Habari Digital, Gilly Bonny TV, J Wee Info pamoja na Machinga TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.